Habari kutoka kwake Jeanette Karuku pale akisema mengi tu ambayo kwamba yanajiri hususan kwenye fani ya masuala ya senti. Tunazungumzia biashara pale. Kama umekuwa makini umejua tu ni taarifa ziko sana kibiashara. Kwa hivyo hayo yamepita, tutamsubiri tena mwendo wa baadaye pale aweze kuja kutupakulia mengine yote ambayo kwamba yanatokota hapa pwani, kitaifa na kimataifa. Hayo ni ya baadaye, lakini kwa sasa yule mgeni ambaye kwamba tumekuwa tukimnadi kuanzia mwendo wa saa 12 pale kwenye Safari ya Fursa. Unajua kwenye maisha, tengeneza barabara ama baraste ambayo watu watakuja kunufaika kwayo, ambayo haitawahi kumea magugu ili waje wafyeke tena upya, lakini tengeneza barabara ambayo kwamba itadumu daima dawamu, wao hawatakuja kupata dhiki, wao wataendeleza pale ulipoachia.
Mm.
Ndiyo fursa ambayo kwamba tunaizungumzia, lakini ikaekwa safari kumaanisha kuna hatua ambazo kwamba zilipigwa za miguu kwa hesabu, lakini pengine baadaye watu wakaja wakapata baiskeli, na baiskeli ikaja ikawa pikipiki, pikipiki ikaja ikawa tuktuku, tuktuku ikaja ikawa kipando cha maguu manne. Kinaweza kikawa ni kile kijisaluni kidogo, lakini kinaweza kikawa ni kile kikubwa cha kifahari. Alimradi hiyo yote ni safari, lakini pia inaweza ikawa ya ardhini na ikawa ya majini, kwenye boti, kwenye meli, lakini ikawa ni ya pipa, yani kupaa, lakini zote ni safari. Inategemea ni njia gani ambayo kwamba umeweza kuitumia. Ndio maana halisi ya Safari ya Fursa ndani ya Swahilipot FM, hususan kwenye The Breakfast Club, ukiwa na wapambe wako. Mimi ni Barisa, lakini Josh the Curator na pia vile vile Shamsa Abdi.
Yes.
Uzuri ni kwamba mgeni njoo,
Mwenyeji apone.
na mgeni wetu atakaribishwa na mwenyeji wake ambaye ni Shamsa.
Naam. Naam, asante sana Barisa kwa fursa hii. Kama alivyosema hapo awali, tulikuwa tumewadokezea kwamba kutakuwa na mgeni atakayekuja kuwa nasi hapa kwenye studio, and ameweza kufika, ameweza kuwasili, na ningependa kumtambulisha kwa majina yake aliyopatiwa na wazazi wake. Anajulikana kama Winnie Akoth Orende. Yeye ni motivational speaker as well as an HIV advocate. Na leo tunachukua fursa hii ili kuweza kusikiza story yake under our very special topic, which is like Safari ya Fursa. Nitampatia nafasi aweze kujiintroduce vizuri kwa mapana na marefu.
Kwanza Shamsa, hiyo Kiswahili ni tamu.
Hey, you see, I'm improving, right?
Mgeni, unacheki leo huwa ongeangi hivi.
I've summoned my inner Wala bin Wala.
Yenyewe tumepona, tumepona leo.
Okay, aya, karibu.
Okay, habari zenu tena.
Nzuri.
Mzuri.
Mi naitwa Winnie Akoth Orende.
Yes.
Niko na miaka 35 saizi.
All right.
Okay.
Nilizaliwa na HIV.
Mm.
But nilijua niko na virusi sababisha ukimwi kama niko na miaka 12. Wakati mama yangu alikuwa ameshaga dunia.
Okay.
Okay, pole.
Walikuwa hawawezi kuniambia ukweli, ilikuwa ni vigumu kuniambia ukweli kuhusu vile niko na virusi. Ilikuwa vigumu wao kuniambia ukweli. Akachia daktari wetu, family doctor wetu, the late Dr. Kanga, aniambie ya story yangu kama ashaga dunia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. So, okay, karibu sana na pole kwa masaibu hayo ambapo kwamba uliweza kupitia mwanzoni mwa udogoni, right?
Yes.
Mm.
Tunaweza tukasema udogoni mpaka sasa hivi miaka 35, ni miaka 20 na ngapi? Shamsa 23?
Yes.
Okay. Wewe nikusema yes tu. Yes, fine.
Oh.
Oh, lakini nimejua ni mtu wa finances, so anajua ama finance na accounting ni vitu viwili tofauti. Nani ambaye huwa anajua hesabu hapa? Anyway.
Wote wanajua hesabu, lakini wa accounting hesabu imekolea.
You know, ndo yao ndo zaidi.
Imekolea. Oh.
Lakini sasa, here is the thing. Mi hata sikufanya finance. I ended up doing my attachment in finance, but mi nilifanya economics and statistics.
Oh. Oh, dad, wewe ni mtu wa takwimu. Haya.
Mm.
Sawa. Either way, karibu.
Yeah.
Asante.
So tunaanza, yani kwa kifupi tuanzie hapa. Umesema Winnie.
Nimesikia
Orende.
Orende.
Orende. Okay. Yule ambaye anakusikiliza hivi sasa, mtu mzima age yako, kuna yule kijana ambaye kwamba anakusikiliza, kwa kifupi sana, Winnie, hiyo jina ya katikati alafu Orende, Winnie nani?
Akoth.
Akoth. Winnie Akoth Orende ni nani? Winnie Akoth Orende, as in kando na kwamba umejiintroduce, apate kujua kule ambako kwamba umeanzia, where you came from before tufike kwa the HIV part ya kwamba ulijua ukiwa na 12 years venye umesema, right? But before tufike hapo, safari yako ya maisha before ufike, and then so tukishafika hapo ndo tuanze kuzungumza. Yes.
Before.
Yes, before, yeah.
Okay. Kwetu tulizaliwa watoto wanne.
No.
Mi kuwa kitinda mimba, bahati mzuri ama bahati mbaya, pia na virusi vya ukimwi. Nilikuwa niko sawa kabisa, na afya yangu mzuri, lakini nilikuwa nameza Septrin kila wakati, nameza Septrin. Nilikuwa naambiwa ni kifua yangu ni mbaya, nimeze Septrin. Sikujua ya kwamba Septrin ilikuwa inasaidia kusaidia nikae maisha mazuri before nianze hizo ARVs.
Okay.
Back in mambo nilikuwa mdogo mdogo, kuwa na afya mzuri, kuwa niko sawa, kila kitu kwa mzuri kwetu.
No.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yo, kwa hapo na being the last born, kwa napenda na wazazi wangu, kila kitu kwa napenda, kila kitu, nilikuwa nataka kila kitu napewa na wazazi wangu.
Okay.
Yeah, before Mungu awachukue.
Okay.
Maybe utuambie, how was your journey in primary school? Vipi ulipitia shule mpaka ukafika penye uko? How was it?
Oh. So, journey yangu haikuwa rahisi.
Mm.
Before ilikuwa rahisi, ilikuwa niko sawa, ilikuwa niko mwerevu, nilikuwa niko na mwana msichana ko social, anaongea na kila mtu, nilikuwa niko na bidii. Lakini sasa nilipojua hali yangu, hiyo kama niko darasa la 6, nilikuwa nimeshtuka sana.
Mm.
Nikauliza Mungu, kwa nini mimi niko na hiyo ugonjwa?
Mm.
Kwa nini mimi peke yangu ndio niko nayo kuja kwa familia yetu?
Mm.
So, hiyo time back 203, dawa kwa si free kama saizi. Dawa kwa zinanunuliwa na si bure kama saizi.
Okay.
Nashukuru baba yangu sana, before age dunia, alishanga cover insurance kazini.
Okay.
Kwa nalazwa hospitali, napewa dawa, sasa napewa dawa.
Okay.
Okay.
So before nipewe dawa, before nijue hali yangu, so daktari wangu akanipigia tangu simu, akanipigia simu, nini nikamtembelea ofisi yake hapo Aga Khan Plaza, hapa tu kwa ofisi yake.
Okay.
Nisikule, mi kukula kwa ni hobby yangu sana, nilikuwa napenda kukula.
Uko unapenda kula?
Nilikuwa napenda kula sana.
Unapenda chakula gani?
Chakula yote bora tu ni chakula.
Wewe
Hiyo kitambo nilikuwa napenda chips na kuku, kwa ni favorite yangu, chipo na kuku.
Mm.
Favorite wewe ni chipo na kuku.
Eh.
Chipo na kuku.
Hiyo zamani.
Na soda ya Fanta.
What about now? Saizi wapenda?
Sasa napenda mboga,
Yeah, okay.
Mm.
ugali na anything, bora nimeshiba.
Okay.
Ah, mashallah.
Saizi ni bora umeshiba.
Bora nimeshiba. But vegetable mpaka nikule mboga is my favorite food.
Okay. All right.
Napenda vegetable sana.
Yes.
Yeah.
Okay. Now you huko tumezungumza miaka ya nyuma, ulikuwa mdogo, baba, mama pia nao wakatangulia. Uko na ndugu zako, right? Na wewe ndio last born. Wewe ndio kitinda mimba. Now, for that person mwenye anakusikiliza, tunajua kwamba ni changamoto kuishi na virusi vya ukimwi, which ni ngumu baadhi ya watu kukubali kwamba huyu ako na virusi.
Mm.
Wale ambao kwamba uko nao, wale ambao kwamba wanakuzunguka kwenye jamii, kuna changamoto yoyote, challenges zenye unapitia Among hao watu wenye unazunguka nao, kabla tufike unafanya nini kuhakikisha kwamba maisha yako ya kila siku yanaendelea?
Kitambo kwani kuna challenge kitambo.
Alright.
Yeah, 'cause kila mtu kwa hii nimepata je virusi vya ukimwi kwa nashangaa. Community walinitenga, waliongea, nenda kwa birthday za watu, nenda kwa birthday za mtu, pia nikishika mtu hivi nitampea virusi.
Kweli.
Nikicheza na watoto wengine nitapea virusi ile kwa akili zao hiyo time. So pia shule ikajua niko na virusi. Ile mpaka nilazwe hospitali, nifanye full check up, kila kitu, nifanye kila kitu. Sasa mwalimu sasa alikuwa kama mzazi wangu daktari, akaambia principal, unajua Winnie ako na ukimwi.
Okay.
Lakini amejikubali, lakini sasa still ile kuongea haezi ongea. Sasa ni vizuri umpe ile support na ile upendo anahitaji. Sasa yule ana wazazi pana anahitaji.
Okay.
So alisema tu kama mzazi. Pia people akachukulia kama upendo ile uzazi, pia akaambia, alichukulia tu kama normal way. Akaambia class teacher wetu, akaambia Winnie, tupende Winnie, ni vile akuna virusi but tumpende tu, tumpele love anahitaji, vile sana wazazi ni changamoto amepitia. So let's talk about the same thing. Sasa mimi nikakuwa a very good student, VIP student, nakaa peke yangu, watu wanakaa group work.
Okay.
Nikitembea shule, ule kuna ukimwi, ule kuna ukimwi.
Oh.
Ilikuwa hadi kwangu, but ukiamini Mungu na kujikubali, maisha mpaka isonge mbele.
Yes. Ndio. Okay. Now, kabla tuendelee, naomba turudi upande wa pili huku tuweze kupata tone la spoti, alafu turudi hapa tuendelee na Winnie. Kwa hivyo tumpishe Morays tupatie tone la spoti. Tunarudi tena hapa kuweza kuendelea tu na mazungumzo yetu ya Safari ya Fursa. Tuko naye hapa Winnie Akoth, ama ni
Yes.
Orende.
Orende. Okay, let me use the Orende one. Hiyo ndo nimeshika.
Akoth Orende.
Orende. Okay, Akoth.
Yes.
All right. Winnie, now sasa unajua maisha haya, wazazi walishatangulia mbele za haki, Mungu aendelee kuwarehemu huko ambako wametangulia. Wewe sasa upo na maisha haya kwa namna yoyote ile lazima yaendelee. Whether uko na changamoto ya afya ama hauna changamoto ya afya, vile umesema sasa hivi unapenda mboga, lazima mboga ipatikane kwenye meza. Umesema wewe unapenda kula, lazima chakula kiwepo kwenye meza. Pengine kuna na kodi, right? Kodi nayo lazima pia nayo ipatikane, na muda mrefu tumekuwa tukilalamika gharama ya maisha imepanda. Unafanya nini kuhakikisha kwamba maisha ya kila siku yanasonga kando na changamoto yako ya kiafya? Yes.
Okay, kwa sasa, okay, mi pia napima watu HIV, napima watu HIV na counseling.
Yes. Okay. All right. Mm-hmm.
Ba kidogo nili stop kidogo.
Okay.
Ya pia nifanya kazi pia hospitali ya Bomu Hospital,
Unafanya Bomu Hospital. Oh.
ya upande wa watoto.
Okay.
Mimi nina watoto, kikundi inaitwa Project Sunshine.
Mm. Mm.
So tunafanya tunaangalianga watoto wasiboeke, tuna keep busy.
Oh. Oh, okay, hapo.
Ni kama play area.
Oh, wewe ndo unasimamia that.
Ya sisimami, niko nafanya kazi hapo kwa play area. Ni kama volunteer, but to keep watoto busy ndio ile akili yao isikuwe iko kwa dawa na shindano.
Oh. Mhm. Mhm.
So na keep busy wasiboeke.
Oh. Oh, umesema, umetaja counseling na kupima.
Yeah.
Au Unajua siku hizi unaweza enda hospitali alafu wakwambie ama uambie unataka kujua hali yako ya status, what do you call it? Nilikuwa nataka kusema hali ya afya, lakini hali ya afya hiyo imejumuisha
Yes.
Yes.
kutaka kujua status. Zamani I remember tulikuwa tukienda, kwanza unakaa chini unazungumzishwa, ikipatikana iko hivi, itakuwa hivi, ikipatikana iko hivi, unaelezewa pande zote. I think ilikuwa ni 30 minutes. By the time si tukianza ilikuwa ni some 45 minutes, then I think ilikuja ikafika some 30 minutes. Siku hizi hata ukisema nataka kujua hali yangu, haya twa unapimwa, unachukua results.
Alafu pia kuna ile self test.
Sasa kuna na hiyo self test siku hizi pia. Wewe umesema ni counselor, una counsel watu. What do you think about that? Siku hizi as in watu wanajipima wenyewe, maisha yanasonga. Kuna hizo counseling nowadays, I don't think most of people wanatoa.
Okay, upande wa counseling, mpaka mtu apewe counseling ndiye apimwe.
Okay.
Usijaongea juu ya wengine, but kwa protocol mpaka nikupee ushauri, nikuongeleshe. Kama uko ready unajua hali yako. Kama uko ready utaweza kupimwa.
How important is that part ya counseling?
Nipo mpaka because I have to prepare you first before I test you. Uweze pika ugali kama maji ya ugali haijachemka.
Ukweli.
Si mpaka niku prepare psychology.
Na sisi wale ambao tunaweka unga uji uchemke kwanza ndio tuweke unga tusonge.
Haifai, unafaa ufuate protocol vizuri upande wa counseling.
Okay.
Mpaka nikuongeleshe, uelewe.
Yes.
Salim, umeelewa? Uko na swali?
Yeah. Yes.
Uko ready kujua hali yako?
Aha.
Sitakwambia Salim, sasa ule umekuja mpaka upimwe. Mpaka nikuprepare, nikuongeleshe, kwambia kama ikatoka line moja itakuwa ni negative, kama ni mbili ni positive.
Ndio. Oh.
Na bado mimi bado majibu yangu peke yangu haitoshi, mpaka mwenzangu pia akuja confirm.
Ndio.
Kama imetoka line mbili,
Yes.
Okay.
tunapima na big nini kits ngapi? 1, 2, 3, kushua kwamba zote zinafanana.
Kits tatu.
Yeah, hiyo kuna hiyo nimesahau jina yake, kuna hiyo na mpaka tunaconfirm zote tatu kama zinafanana.
Zote zinafanana, results ziko sawa.
Zinafanana.
Kama ni tiki moja ni tiki moja mara tatu.
Yeah.
Kama ni tiki mbili, kama umeathirika ndio you have to confirm.
Kama umeathirika peke ni confirm.
Oh,
Okay.
Kama umeathirika.
ikiwa na tiki mbili ndio mna confirm mara mbili zaidi zinakuwa tatu. Ikiwa tiki moja,
Yeah. Have to confirm uko sure bet uko sawa.
kwa nini uko sure hapa kwa tiki moja lakini huku kwengine you have to confirm 3 times? Yes.
Because I have to share with you kweli umeathirika. Kiti ya kwanza line mbili bado utakuwa hey, hapana daktari, hapana, hapana.
Yeah.
So you have to confirm with you other tests hizo kits kama kweli you are positive, unaona.
Okay.
Yeah.
Then my counselor aconfirm tena yangu na inafanana. Then we prepare you again, tuambie hey, sasa ni vizuri Salim, ni vizuri sasa kama imetukelezea hivi na hivi, pia ujikubali. Hiyo through your counseling pasha kueleza kila kitu, ndipo uende kwanza matibabu.
Okay. Okay.
Unaona.
Na hapo kwa matibabu, sasa hivi kwa yule anayekusikiliza yakoje? Unajua kuna wakati tulikaa hapa tukaambiwa zinaitwa ARVs.
Yes.
ARVs.
Zikawa na changamoto hii nchi kidogo. So how is
How easily accessible are they for the people?
Saizi ziko saizi, okay, place nachukua dawa bila shida na ziko.
Okay. Okay.
Kwa zingine sijui hospitali zingine na ziko vipi. Sisi kuna hospitali zingine, hospitali mimi nachukua hospitali nachukua dawa zangu pale Bomo, sijai kosanga dawa. So dawa ziko.
Okay. Oh, all right. Kuna kabla nipishe Josh, naona akona dukuduku hapo kwenye dawa. Ni vitu gani ambavyo kwamba mtu anafaa kuacha na anafaa kufanya wakati anatumia dawa?
Kuacha.
Kama anakunywa pombe, aache kunywa pombe.
Ndio. Ah.
Kwa pombe iko strong, ARVs iko strong, ita interfere na hii.
Okay.
Asahau kumeza dawa na timing, asahau kumeza dawa.
Mhm. Mhm.
Asahau pia ya pombe iko strong, dawa ziko strong.
Mm.
Itafanya nini dawa itakuwa haifanyi kazi vizuri.
All right.
Yeah.
Mm.
Unafanya mapenzi kila wakati bila kutumia kinga, pia ni poa pia ureduce.
Okay.
Naweza kuwa mimi niko na virusi, yes.
Ndio.
Wewe Salim pia uko na virusi.
Ndio.
But sasa vizuri virusi vyetu haziko the same, toka the same nini, the same level.
Mhm. Okay.
Kama ziko sasa sisi sasa ni poa tunakuwa safe.
Mhm.
Kama mi yangu nini yangu iko undetectable, ARVs iko undetectable, siwezi kukuambukiza, mimi niko sawa.
Mhm. Oh.
Kama uko negative, mi niko sawa.
Mhm.
Sasa tunajiprotect, mimi na wewe.
Okay.
Kama ni boyfriend yangu na protect, usipate virusi.
Yes.
Oh, hapo za kwamba virusi haviko active. Ukimeza ARV virusi havikuwagi active, right? Ama what are you saying?
Ikimeza dawa vizuri, virusi zinalala.
Yes. Oh. Vinalala ama vinasinzia?
Deactivate. Zina fifia.
Zinalala.
Zapunguza makali.
Zinapunguza makali.
Okay.
All right. Okay.
Yeah.
Okay.
Pombe za dawa zinaongezeka.
Okay. All right. Josh.
Kwanza ningependa kukupongeza. Unafanya kazi nzuri. Ningetaka kujua maybe what kuna dhana potovu, myths and misconceptions. Zile vitu zenye watu wanafikiria wanajua kuhusu ugonjwa hili ambalo si ukweli. Maybe umeongelesha watu kwa macounseling na wakakwambia sasa sifai kushikana na watu ati juu watapata hizi virusi zangu, ama nafaa yani hizo vitu zenye watu wako nazo zenye ziko na uongo katika akili zao ambazo umekumbana nazo, ungependa kuambia mtu mwenye anasikiliza kwamba hizi vitu si kweli kuhusu HIV.
Okay, kuwa na virusi Joshua, nikitumia nguo ama nikusalimie hivi, siwezi kukuambukiza.
Yes.
Kwa the virusi inaambukizwa through the blood.
Yes.
Na kama mimi kuna cut hapa, uko na cut hapa bado iko fresh, ni risky.
Yeah.
Kama for example niko na cut hapa na una cut, siwezi kukuambukiza.
Yeah.
So watu husemanga kama mtu ana virusi, kama mimi niko na virusi, siwezi share nguo na mwenzangu mpaka nioshe vizuri nini.
Mm-hmm.
But nguo haina damu, so ile kupea mtu virusi inakuwa hard.
Mm. Yes.
Alafu kuna watu siku kuna ile myth kusema kama mtu amekonda sana, yule ni suspect.
Mm.
Sasa kama watu ama kila mtu, si kila mtu anapenda kuwa na virusi.
Mm.
Sa ile kupea mtu virusi na macho ni poa tuache.
Yeah.
Ile unyanyapaa nafaa tuache.
Yeah. Yes.
Yeah. So utasemanga, nikifanya hivi kisha kumbe na wewe nitakupea virusi. Ukiombe hakuna blood contact. Ndio nikupee virusi kuja kombe ama sahani moja na wewe ama kila kitu na wewe.
Mm.
Damu inaingianga through damu na damu inaingia. Kama kuna open
Open wound.
pamoja kama ziko fresh zikishikana.
Zikishikana. Labda nitarudi hapo kwa kupima, kwa sababu mimi I think it should be 2 weeks ago was the first time I ever tested for HIV.
Umesema ndo ulipima for the first time in your entire life?
2 weeks ago. Mara ya kwanza kabisa ever in my entire life.
Umepima 2 weeks ago.
Yeah, 2 weeks ago.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Haya.
Na niligundua kwamba kama ni mimi kivyangu ilikuwa vigumu sana kwenda. Kujua hadi sikujipeleka kupima. Sikujipeleka kupima, niliambiwa kuna kit hapa, si uchukue utest. Lakini ninagundua kwamba vijana wengi hawana ule ushawishi wa kuenda kujipima. Ni kama hawaoni, they don't see the importance.
Ama wanachukulia ni kwamba mazee hizi vitu haziko. Lakini ungeweza hamasisha mwenye anatusikiliza leo kuhusu umuhimu wa kujua hali yako.
Yeah, ni muhimu kujua hali yako. Ujue uko unakaa maisha gani, unakaa vipi. Yes, ni ngumu but hiyo ni step moja umechukua muhimu sana, ni maisha ni yako Joshua.
Yes.
So kama uko na maybe umeathirika na virusi bahati mbaya, ni poa kujikubali kweli mimi Winnie na virusi. Si rahisi, it takes time but iko ndani damu yako. Nima una delay kukosa kumeza dawa, ita affect, itaku affect. Sasa ni pale ile counseling mshahara amekupea, ile kuongelesha, ni poa kunywa madawa mapema na uwezekano. Ni poa kuambia rafiki yako, that's a true friend of yours. Yule rafiki wa kweli wa karibu sana, unamwambia hali yako. Unamwambia, hey Joshua, mimi nimeenda nikapimwa, niko na virusi. Ambaye hata kujudge, ambaye atakupa ile upendo na ile love. Maybe nimekuwa busy ama nimeshikika, niambia, hey Joshua, mbona niletee dawa hospitali. Ile unakuwa free open na wewe.
Yeah. Ile support, yes.
Basi unaambia mtu, una virusi bla bla, nakwambia kule kwa mtaa, oh, na wewe mwenyewe bado hujajikubali fully.
Anaenda. Na hapo kwa unajua tunaishi kwa society ambayo imejaa wasabasi sana. Mtu wa biashara yako anaweza weka huko nje tu wakati wowote kiolela olela. Na ukisema kuhusu ile story yako ya primary school, ile mzazi wako alisaidia kuambia wazazi walimu wako kwa ule roho mzuri, ile kukusaidia, ama ilikuwa daktari.
Daktari. Ni daktari.
Lakini hapo mtu hapo katikati akaenda akaambia, na pia ye kwa moyo mzuri ile ilichukuliwa.
Ile love.
Kwa mtu ambaye ako katika hali hii, unahisi aje kuhusu watu kukuwa na this information kuhusu hali yako? Unaichukuliaje? Mtu yote anaweza jua, anaweza enda aseme tu, ama sahi have you dealt with the fact that you have it? Kwa hivyo mtu yote akijua hakuna shida.
Yeah, sasa nimejikubali. Nilijikubali when I was 18 years.
Yes.
Niliambiwa vile umezaliwa na virusi vya ukimwi is hard, ni hard time, ni vigumu umeweza kukaa mpaka ufike 18 years. Mi ni mtu wa kuchallenge mtu, mi daktari nikipita 18 years nitafanyika. Sikuwa kwa akili yangu kufika 18 years I will go. I will go. Na sikuenda, nikabaki. So in 18 years kufanya mtihani my KCSE, na mshukuru sana my first boyfriend unaitwa Alex, place huko ndio unanisikia, sijui ako wapi.
Alex.
Great man.
Yeah.
Alifika mpaka nikaanza ku open up.
Ah.
Alex. Mimi ni msee wa watu. Mpaka mtu najua na meza dawa. But hawajui na meza dawa, nilipata je virusi hawajui.
Mm.
Community, kusema iko kwa community. So Alex akanitongoza tule kunionaona hivi.
Ah.
The last paper akaniambia, hey mom, mimi nataka nikuongeleshe. Kama ananipenda. Upendo vile inakuanga raha. Niambia tu I love you.
Mapenzi ni tamu.
Ni tamu.
Hey!
Hey.
Na ni vizuri alikwambia baada ya mtihani. Hiyo mtihani
Angekutatiza.
Ni confused sana.
angeharibu mambo.
So, okay, before ya, akaniambia, hey mom, mimi nimekupenda bla bla bla.
Yes.
So in my mind, masiambia mtu aje niko na virusi. Salim ni best ya Joshua. Salim ni example. Salim ni example.
Yes. Ah, no problem. Mimi you can.
Useme ati na kuna kunini.
No, hapana.
Hey.
Mimi use mimi
Umemshika basi yeye.
Nimeshika Salim sana.
nitumie venye unataka. I am a free spirit.
Okay.
Oh, I can see a free spirit.
Yes. Yes.
That's on record.
Yeah.
Yeah. So Salim akaenda kuambia Alex, kwa Joshua kwa ni huyu ndio Alex.
Yes. Mm-hmm.
Kaambia unajua Winnie Hayuko kama wewe.
Mbea huyo.
Winnie ni malaya.
Ah.
Anafanya sex apate pesa. Ndio namsomesha. Hata kuna ukimwi.
What?
Sasa alisema, hey, Winnie vile unajua alikuwa kanono kanono kama Salim. Sasa Salim hata hujanona. Alikuwa kabumbum.
You see? Hata sijanona.
Cause I nilikuwa napenda kula hiyo time.
Yeah.
Sasa hiyo kwa una glow.
Nilikuwa nimenona.
Mtoto show rangi ya jogoo.
So kama, hey, hapana. Udem ni mnono hivi hawezi kuwa na virusi.
Virusi.
Hivyo anakuanga kadonye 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 hivyo. Sasa kuja kwetu home, mom, nimesikia ABCD. Umesikia, nimeota na uko na ukimwi. Ni kweli ama ni uongo? Unajua nikitaka kinakuanga reality. Kaambia, he, umeota ama umeambiwa?
Bwana Alexi.
Nabii wa ukweli, nabii wa uongo.
Ah.
Kaambia, kama umeambiwa ni vizuri, umeambiwa.
Mm.
So umechukulia aje? Na want to know, nikombanga vyombo unipei, kwani unapea watu wengine? Kaambia, by the way, mi bado mi ni virgin. Ndio, bado mi ni virgin. Na si kupenda kwangu kuna virusi na ukimwi. Yes, niko nayo, but nizaliwa nayo.
Mm.
Ni vile watu hawajui nilipata aje.
Okay.
Yes.
Sana kumbuka akaniambia, mom, you know you stay for a reason in this world. Unajua unafaa uongee na watu juu ya story yako. 18 years mama unaongea hivi una that courage. Nikamwambia mimi sisi.
So alielewa.
Alielewa.
Aliacha wale wasabasi, wale
Kina Salim.
Yeah.
maasidi wa mapenzi.
Wakuharibia watu riski.
Ah.
Kina sisi hao.
Kina nyinyi. Maybe on that note, kabla haujaendelea, kwa wale wanaosikiliza ambao wako katika hali hii na wangependa kuingia kwa mahusiano lakini wana hofu kwamba wakiingia kwa mahusiano haya hawawezi kujiprotect and protect their partner. Pia we also have people that wanaona kwamba ukiwa katika hali hii maybe huwezi kupata mtoto bila huyo mtoto kupata virusi hivi. Unaweza waambia vipi au watatumia jinsi gani kujikinga ili waweze kuwa safe mtoto wao na partner wao?
Saizi unakuwa na virusi, upate chali yako negative na maisha inasonga mbele. But ni poa open up na boyfriend kama mwenzako, ujue hali yako. Ukizaa mtoto kama ni poa mwanze clinic na mapema, mtoto bado yuko kwa tumbo ako sawa. Unapenda mtoto wako. Hata ukizaa mtoto kama yuko negative, maybe chali yako ako positive ama yuko negative, maybe bado yuko safe.
Okay.
Na dawa watu wanapewangwa wakishazaliwa kuprotect wasipate hiyo virusi.
No.
Wanakuwa sawa. Ni mother vile anapea mtoto dawa, anakaa maisha vizuri, anakaa tu. Anapima every time, anapima kila kitu anapimwa. Ikifika time anakuwa tu negative na ako tu sawa.
Oh, kwa hivyo mtoto anapozaliwa lazima ameze dawa kwanza.
Atapewa dawa ya kumprotect.
Okay. Oh.
Yeah.
Sawa sawa. All right. Maybe we can go back to your boyfriend and how
Yeah, my first boyfriend ni first. Sasa akapanga na youth wengine hapa tao MYCC, peer educators.
Yes.
Aliniambia watu wote ni wako na virusi. Nini nikaongeleshe, niwapele morali, mimi nimekaa na mgonjwa, nimekaa maisha poa, poa wameze dawa.
Mm.
So mi kaenda nikaongea na ujasiri, niko sawa, utanunulia kuku, utanunulia chipo, soda Fanta, mimi nitakununulia kila kitu.
Mm.
No.
Kile chakula, kuna chakula iko, tunaenda. Hapo niko tunaenda haraka sana. So kienda huko kwa hapo MYCC, nikaongea na watu youth, walikuwa nalia, washangaa, Winnie, how do you feel? Mimi pa niwaongeleshe, mmeze dawa.
Mm.
Hii kuwa na virusi ni just a normal life. Dawa kama chakula tu, unameza chakula kila siku.
Yeah.
Nipa tujikubali vile huko, madawa ziko,
Mm. Iko sawa.
tunajiaccept tu.
Yeah.
Okay.
Kumbe kwa ni plan ya boyfriend yangu niweze kuongea na watu ile ni open up.
Mm.
Sile kulia nasikia, hey, Winnie, you are ambassador of hope, you are the champion, you are a hero, jina kubwa kubwa.
Mm.
Ambe, he, kama mimi nakuanga champion na sina habari. Mimi ni hero na sina habari. So after time, oh, so kueleza akanipigia simu, alikuwa anaitwa Mash Na Maloti niende Nairobi KICC conference ya story yangu.
Mm. Mm.
So mtaenda kutala kwa hoteli, utaenda na ndege. So I was very happy.
Ah.
Ikakuwa hobby kuongea na watu ya story yangu na pia mtu hope.
Mm. Okay.
Watu wanaumia, sema, sasa nitakaje na virusi bla bla bla.
Mm-hmm.
Mi nimekaa miaka yote na virusi and I'm very fine. I thank God for this virus. Eh?
Okay.
So after kuweza ku disclose, Alex akapotea, sijui alienda wapi.
Mm-hmm.
Bibi alituma na Mungu ni open up hapa apotee, sijui ako wapi.
Ah, okay. You don't know mpaka leo.
Yeah, was that your time?
Oh. Mm.
Yeah, but I thank God for him za kuongea na watu.
Mm.
I thank also God for my supportive family.
Mm-hmm.
They are very supporting.
Mm-hmm.
My relatives, my friends. Wao wamenisaidia sana kuweza kuongea na watu, kuongelea pia mtu matumaini.
Okay. Okay. Now, Winnie, tumeona pia kwamba you are a motivational speaker.
Speaker. Yes.
Okay. How do you do that?
Si naweza ku open up back in 18 years.
Yes. Mm-hmm.
No, 19 years, it became a hobby.
Mm-hmm.
So motivating people, kuambia tu wenyewe, msikufe moyo. Napo ujikubali vile uko, madawa ziko.
Mm-hmm.
Muhimu ni acceptance.
No.
Napo unaacha kwa, na kuacha pia usikuwe na denial mingi.
No.
Unakuwa fully tu dawa ni dawa, time ni time.
Okay.
Papa ni papa mtu kama anameza dawa, adhere in medication.
Okay.
Yeah. So charge niko nayo Salim.
Yes. Mm-hmm.
Mimi niko open.
Oh.
Sawa.
Mm-hmm.
Tabia kuja kunitongoza, kuniambia bla bla bla. Mtu anakuambia kuna virusi, unakuanga public, unakuanga na virusi.
Mm.
Ai hapana, ai hapana.
Mm.
Watu wadhani kama mtu ana virusi, hiyo ndo
Mm.
Mwisho.
tampea.
Yeah.
Okay.
Yeah, hiyo ndo cha sasa ndiko tuko nao saizi.
Okay.
Yeah.
All right. Okay, safi. For that person mwenye anakusikiliza sasa hivi, unaweza mshauri nini tukimaliza kabla tupate taarifa ya habari?
Ni poa mtu kujua hali yake.
Okay.
It's very important.
Mm.
Kujua hali yako ni muhimu. Kama uko sawa, uko negative, ni poa ujiprotect.
Okay.
Ujiprotect sana. Unafanya mapenzi kila wakati.
Mm.
Ni poa utumie kinga ndio ujue mwenzako anakaa aje.
Mm.
Kama mimi niko mslender, niko sawa.
Okay.
Mimi nikapumpum, nikanono kanono, na nameza dawa.
Mm. Oh.
Ama kama si poa kutumia protection, ni poa kuna kwa visit na mwenzako, mjue hali yako nayo inakaa aje kama mko kama couples.
Okay. All right.
Sawa.
Mm-hmm.
In the community pia tuonyeshane upendo.
Yeah. Mm.
That's the key.
The key.
Watu na virusi, si wakupenda kuwa na virusi.
Mm-hmm.
It just happened.
Yeah. Kweli, kweli.
Mimi nilienda na nani vibaya ikapata virusi kwake.
Mm-hmm.
I have to accept siko ndani ya mwili yangu.
Mm.
Mpaka tu tunasapotiana.
All right.
Pia baby Salim, nimekuzoea pole.
Mm-hmm. Mm. Haina shida.
Hiyo ni rahisi kwangu Salim.
Kabisa. Sisi ndio tuko. Masali, we are the ones.
Yeah.
Uh-huh.
So nilikuwa na another relationship, it was a very bad relationship. Ilikuwa ni relationship poa, mimi chali mwingine mzuri, nilikuwa nimempenda yangu yote pia.
Mm. Mm.
Mimi nikipenda nimependa.
Ah.
Ah, unapenda
By the way, nimenotice.
Hivyo ndo inafaa lakini.
mapenzi eh?
Nimenotice. You know, mimi ndo nimependwa hapa kati ya mimi na Josh.
Kwani sasa ni vita sasa?
Ah, si vita. Mimi sinajipiga.
Ni example Joshua
Amependwa siku moja anapiga
Mi
yawa.
kelele.
nimejam sasa. Pia mi nimekasirika.
Joshua, usikuwe na makosa my feelings. Okay. Usikachkach.
Yes, yes.
So maybe napenda Joshua.
Nimeachilia basi.
Mm.
Nipenda sana Joshua.
Asha switch.
Mm.
Pole Salim. Sasa Joshua amefeel, acha niende kwa Joshua.
So we mpende sasa huyu.
Acha nipende Joshua.
Yes.
Asante.
But kumbuka Joshua ako negative.
Yes.
Anajua mimi niko na virusi, si ndio?
Ndio. Yeah, yeah.
But kumbuka Joshua na familia yake.
Mm-hmm. Aha. Oh, yes. Uh-huh.
The family nasikia Winnie huyu amenisave kama Wajaluo wanasave watu kama Usipchunya.
Okay.
Hiyo Osiep Chunya ni ile rafiki yangu wa kiroho.
Oh.
Mpenzi wangu wa kiroho.
Wa kiroho, yeah.
We.
Ina sound vizuri by the way.
Osiep Chunya.
Osiep Chunya.
Sepchunya.
Okay.
Sasa huyu Joshua amenipenda, si ndio?
Tukimaliza.
Bakumbuka sasa ni ndugu yako. Huyu ni sister yako. Unajua Winnie anameza dawa. Unaambia Joshua, unapenda Winnie, unataka kukufa. Unajua Winnie kuna ukimwi. Mimi sikurudi kukuua. Just achana na msichana.
Okay.
Joshua ako dilemma, atafanya aje? Ashapenda msichana. Msichana anameza dawa. But the society ama the community ama the family inakataa.
That's bad.
Alafu the first thing, hujui ulipataje virusi. Na ukiweka maneno wanakujaji.
Wanakujudge. Okay.
Ila kama nilifuata.
All right.
So as a family na virusi, mtu anapata hiyo inaitwa aje? Hiyo upendo ama mapenzi.
Yeah.
Ni poa tusaidiane this person ama the other partner, tufanye aje, to how do you call it? Tumsupport.
Okay.
Tusi discriminate, unaweza kujajaji watu bure bure.
Okay.
Si good. Si show poa.
Si show poa. Asante sana Winnie kwa kuja na asante sana kwa kukubali. Yani wewe kujikubali na kufunguka na kueleza jinsi watu wanafaa kuishi na vitu kama hivyo. Si rahisi. Najua si rahisi. Lakini ukiona kama iko rahisi kwako, Mungu amekupenda na amekuchagua uwe katika sisi ili tuendelee kusoma kutoka kwako na sisi tufikishe elimu kwa wale wengine.
Amina.
Karibu sana, na wakati mwingine pia ukipata nafasi tukikuhitaji, tafadhali usisite kuja, au sio?
Sawa, kama mtu kuna shida yote, akitaka nimpe counsel, nimpe motivation.
Yes.
Naweza kupea namba yangu.
Yes, unaweza tuambia unapatikana wapi?
Okay. Okay. Aya, sasa hapo faster faster. Maana muda umeenda. Yes.
0726 129 471.
Yes. Okay.
Anytime you call me, I'll be there to assist you.
Asante sana. Twende mbio huku tukapate taarifa ya habari naye Jeanette, alafu tutakuwa tunasoma.